UFAHAMU mji uliokaa kama nchi inayojitegemea ndani ya Afrika Kusini. Mji huu unapatikana kaskazini mwa mji mkubwa wa Cape Town huko Afrika ya Kusini. Mpaka mwaka wa 2020 idadi ya watu katika mji huu wa Orania ilikadiriwa kuwa ni 1800 tu, ingawa sensa ya mwaka wa 2001 ilionyesha mji huu kuwa na watu 481 na mwaka wa 2011 wakawa watu 892 na mnamo mwaka wa 2016 wakafika idadi ya watu 1305 na mnamo mwaka wa 2018 wakawa wamefika idadi ya watu 1602. Mji wa Orania ulianzishwa mnamo mwaka wa 1991. Mji huu uliundwa wakati wa miaka ya mwisho ya ubaguzi wa rangi na mtaalamu wa Kiafrikana aliyeitwa Carel Boshoff, ambaye alikuwa ni mkwe wa waziri mkuu wa zamani wa Afrika ya Kusini aliyeitwa Hendrik Verwoerd, aliyetawala kuanzia mnamo mwaka wa 1958 na kuuawa mnamo mwaka wa 1966 katika mji wa Cape Town mara baada ya uchaguzi. Ngoja tujikumbushe kidogo au tuchambue kisa cha mauaji ya waziri mkuu huyu. Mnamo tarehe 6 mwezi wa Septemba mwaka wa 1966, Bwana Verwoerd aliuawa huko mjini Cape Town muda mfupi baada ya kuingia katika baraza la bunge ambako ndio kwanza alikuwa ametoka kushinda uchaguzi majira ya saa 8:15. Mjumbe wa bunge aliyevalia sare aitwaye Dimitri Transfender alimchoma Bwana Verwoerd shingoni na kifuani mara 4 mfululizo. Shambulio hilo lilikuwa la ghafla sana. Baada ya tukio hilo, wajumbe wengi wakisaidiana na polisi na walinzi waliokuwa kando walimshinda nguvu Bwana Dimitri na kuweza mweka chini ya ulinzi, ambapo wabunge wengine wanne waliokuwa na ujuzi wa kitabibu walikimbia kwenda kumsaidia Verwoerd na kuanza kumpa huduma ya kwanza huku akimkimbiza katika hospitali ya Groote Schuur, lakini ilitangazwa kuwa amefariki baada ya kuwasili hospitalini hapo. Damu nyingi zilivuja baada ya kuchomwa kisu na kusambaa kwenye kapeti la bunge. Hata hivyo, kapeti hili lilibaki bungeni kuanzia mwaka wa 1966 baada ya mauaji yake mpaka mnamo mwaka wa 2004 lilipobadilishwa. Bwana Dimitri alipobanwa na kuhojiwa kuhusu sababu za mauaji na alishirikiana na nani katika kutekeleza mauaji hayo, alijibu kwa kujiamini kwamba hakushirikiana na yeyote yule na alifanya hivyo kutokana na sababu za kukerwa na kuchoshwa na ubaguzi, utumwa na manyanyaso mengine wafanyiwao watu weusi ndani ya Afrika ya Kusini. Bwana Dimitri hakuishia hapo, aliongea kinagaubaga kwamba yuko tayari kwa adhabu yoyote ile itakayotolewa, kwani hakuwa akijutia alichokifanya. Alichokifanya kilikuwa ni sawa tu. Wengi walitarajia Dimitri kunyongwa, badala yake alifungwa kifungo cha maisha na mwaka wa 1999 alifariki akiwa na umri wa miaka 81 akiwa bado ni mfungwa gerezani. Hebu ngoja nikurejeshe kidogo kwenye mji wa Orania. Mji wa Orania ni mji unaojiendesha wenyewe, ni mji wenye serikali yake, sarafu yake yenyewe iitwayo Ora, inayotengenezwa kwa randi ya Afrika ya Kusini. Madhumuni ya kuanzishwa kwa mji huu ni kuhakikisha kuwa maisha na historia ya Waafrika inadumu. Mtu yeyote anayejitambulisha kuwa Mwafrikana na kujitambulisha na kabila la Kiafrikana anakaribishwa kuishi Orania. Mnamo mwaka wa 2019, rais au kiongozi wa mji huu aitwaye Carel Boshoff alikuwa hatarini kupinduliwa baada ya ununuzi wa gari la kifahari aina ya Mercedes Benz yenye thamani ya randi 100,000 na shilingi 2,000. Pia nyongeza ya asilimia 45 ya mshahara wake mpaka kufikia randi 22,000 na orodha ndefu ya tuhuma za usimamizi mbaya wa kifedha na mali nyingi za kijamii. Kutokana na skendo hiyo, miezi kadhaa baadaye, Carel Boshoff alijiuzulu kama kiongozi wa Orania. Mji wa Orania hauna historia au matukio ya kihalifu au kiuhalifu. Kwa hiyo hakuna polisi, jeshi au magereza. Kutokana na namna mji huu unavyoendeshwa, wageni wengi wanahamasika kuhamia katika mji huu kwa malengo ya kutoroka uhalifu au kesi za uhalifu zinazowakabili nchini mwao. Wengi wa wageni ni waathiriwa wa zamani wa uhalifu. Mji huo uko salama kiasi kwamba wenyeji na wageni walalapo au kuwa nje ya nyumba zao Hawafungi milango yao kwa jinsi amani ilivyotawala katika mji huo. Katika nyakati ngumu na kesi za migogoro, wakazi wa Orania hutumia upatanishi wa ndani na michakato ya usuluhishi inayopatikana na baraza la mji huo wa Orania. Huu ndo mji wa Orania ambao uko ndani ya nchi ya South Africa, yani ni nchi ndani ya nchi, na msimuliaji wako Anko Baba